Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika masomo haya ama msururu huu wa masomo ya Kiswahili ambayo kama nilivyokuwa nikikueleza ama kama nimekuwa nikikueleza hapo awali ni kwamba ni masomo ambayo yananuiwa kukunoa wewe mwanafunzi, kukutia makali na kukuandaa vilivyo kwa mtihani wowote ule wa Kiswahili, hususan mtihani wa KCPE. Naam mwanafunzi, katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia kuhusu vivumishi, tukaeleza vivumishi ni nini, alafu pia nikakueleza aina mbalimbali za vivumishi. Kwa hivyo na nikakwambia kwamba katika kipindi kinachofuata tutazungumzia aina hizi za vivumishi moja baada ya nyingine, na nikasema kwamba leo tutaangazia kivumishi cha sifa. Kivumishi cha sifa, kwa sababu vivumishi kama nilivyokuambia ni vingi tu, na nikakutajia na nikakuorodheshea. Sasa nataka tuangalie kivumishi cha sifa. Kama neno sifa linavyodhihirika, sifa ni jinsi kitu kilivyo. Kwa hivyo vivumishi vya sifa ni vivumishi ambavyo huwa vinaeleza jinsi kitu kilivyo, rangi yake, urefu, ufupi, unene, wembamba, jinsi kitu kinavyoonekana. Ukitumia macho yako unakiona hicho kitu vipi? Je, ni kikubwa, ni kidogo, ni kirefu, ni kifupi, ni cheusi, ni chekundu, ni cheupe? Hivyo ndivyo vinaitwa vivumishi vya sifa. Vinatoa sifa ama vinatueleza sifa za nomino, vinatueleza nomino hii inaonekana vipi, ina sifa zipi. Inaweza kuwa na sifa za ubaya, uzuri, urefu, weusi na kadhalika. Hivyo vinaitwa vivumishi vya sifa. Halafu mwanafunzi, kwa hivyo nikitaka ujue mifano ni kama vile zuri. Kwa mfano naweza sema gari zuri. Neno zuri inatupa sifa za gari. Ni gari la aina gani? Ni gari zuri, lapendeza pengine. Ndio sababu tunasema ni gari zuri. Kwa hivyo tayari zuri ni kivumishi cha sifa. Naweza sema gari baya, gari dogo, gari kubwa, gari jeusi, gari jeupe. Hayo yote eupe, eusi, hivyo vinaitwa vivumishi vya sifa. Lakini kile unafaa kujua ni kwamba vivumishi vya sifa vimegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vivumishi vya sifa ambavyo haviongezwi viambishi. Yaani maneno hayo huwa hayabadiliki kulingana na ngeli. Kwa mfano nikichukua neno kama safi, neno safi halibadiliki, linabaki tu vivyo hivyo lilivyo. Kwa hivyo safi ni mfano wa kivumishi cha sifa ambayo haibadiliki, na sifa hizi ambazo huwa hazibadiliki hata kidogo zinaitwa sifa tasa. Narudia, sifa hizi ambazo huwa hazibadiliki hata kidogo zinaitwa sifa tasa, ama pia unaweza sema sifa kapa ama sifa sugu. Na mifano ni kama hodari. Huwezi kusema mtu mhodari, unasema tu mtu hodari. Hufai kusema watu wa hodari, unafaa kusema tu watu hodari. Haya, neno kama safi, hufai kusema mtu msafi ama watu wasafi, ni kosa. Unafaa kusema mtu safi, kiatu safi, dawati safi. Kwa hivyo neno safi ni kivumishi cha sifa tasa, kwa sababu ni neno ama ni sifa ambayo haibadiliki kulingana na ngeli. Kwa hivyo kuna safi, kuna bora. Kwa mfano huwezi kusema mwalimu mbora, unafaa kusema mwalimu bora. Mwalimu bora, wakiwa wengi walimu bora. Dhaifu, hufai kusema mtoto dhaifu, mdhaifu, unafaa kusema mtoto dhaifu. Duni, hufai kusema watu wa duni, unafaa kusema watu duni ama mtu duni. Kwa hivyo duni, safi, bora, ghali, hodari, hivyo vyote vinaitwa vivumishi vya sifa tasa. Sifa ambazo huwa hazibadiliki ama haziongezwi viambishi vyovyote vile. Vinaitwa vivumishi vya sifa. Na ni sifa gani? Sifa tasa. Halafu kuna sifa ya aina ya pili ambayo tumesema hii ni sifa ambishi. Neno ambishi limetokana na neno kiambishi. Kiambishi ni kitu kama nini? N ama m. Herufi ambayo inawakilisha nomino fulani ama herufi ambayo inawakilisha ngeli fulani, hiyo herufi tunasema ni kiambishi. Kwa mfano nikisema mlango, la, si mlango, niseme mzuri, mzuri, mzuri. M ndicho kiambishi. Nikisema kizuri, ki ndicho kiambishi. Sawa. Kwa hivyo hizi sifa ambazo huwa zinaongezwa viambishi ndizo zinazoitwa sifa ambishi. Mfano, zuri. Neno zuri unaweza liongeza viambishi kulingana na ngeli. Kwa mfano, ngeli ya awa, utasema mtu mzuri. Hapo nimeongeza kiambishi kipi mwanafunzi? M. Mtu mzuri.
Ili wakiwa wengi niseme nini? Watu wazuri. Wa ni kiambishi. Kwa hivyo neno zuri limeongezwa kiambishi katika umoja m, ikawa mzuri, alafu katika wingi tukasema wa zuri, tukaongeza wa. Kwa hivyo wa na ile m, hivyo ndivyo viambishi ambavyo vimeongezwa kwenye sifa gani? Sifa zuri. Kumbuka kwenye kamusi hutapata neno wazuri. Kwenye kamusi hutapata neno mzuri. La. Kile utapata nini? Utapata zuri. Sasa hili neno zuri linabadilika kulingana na nini? Kulingana na ngeli. Sifa nyingine ni kama dogo, baya, kubwa, refu, fupi, na pia ngeli, la si ngeli, rangi. Rangi tofauti tofauti kama eusi, eupe, ekundu na kadhalika. Hizo zote utakuta kwamba ni sifa ambishi, kwa sababu ni sifa ambazo huwa zinaongezwa viambishi kulingana na ngeli. Kwa mfano nikichukua rangi moja, kwa mfano nichukue rangi nyeusi. Rangi yenyewe kwenye kamusi utapata eusi. Sasa eusi inaweza badilika badilika ama inaweza ongezwa viambishi kulingana na ngeli. Kwa mfano nikitaka kutumia neno chupa, nitasema chupa nyeusi imevunjika. Ziko nyingi chupa nyeusi zimevunjika. Na kama nataka kutumia neno eusi katika neno kama chuma, neno chuma liko katika ngeli gani? Ngeli ya kivi. Kwa hivyo nitasemaje? Chuma cheusi. Ili wingi niseme vyuma vyeusi. Kwa hivyo unaona neno eusi inabadilika badilika kulingana na nini? Na ngeli. Kwa mfano nichukue neno gari, nitasema gari nini? Nitasema gari jeusi. Ili wingi niseme nini? Magari meusi. Kwa hivyo gari jeusi, magari meusi. Ukiangalia hilo neno eusi linabadilika badilika kwa kuongezwa viambishi kulingana na kila ngeli. Kwa hivyo kila ngeli inaleta viambishi vyake kwenye hizi sifa ambazo tumesema ni sifa ambishi. Na nimesema ni nyingi kama eusi, eupe, ekundu, embamba, refu, dogo, kubwa, chafu, fupi na kadhalika. Hizo zote ni sifa ambishi zinaongezwa viambishi vya ngeli. Neno refu huwa linakanganya watu sana, neno refu. Katika ngeli ya izi, kwa mfano meza, utasema meza ndefu. Hiyo ni ngeli ya izi. Na je, katika ngeli ya lia? Katika ngeli ya lia tunasema refu. Kwa mfano dawati refu. Dawati hili ni refu. Utasema dawati hili ni mrefu. La. Ni wapi utasema mrefu? Katika ngeli ya a, wa. Kwa mfano mtu mrefu. Ili wakiwa wengi useme nini? Watu warefu. Nyoka mrefu. Wakiwa wengi useme nyoka warefu. Ni wapi kwingine utatumia mrefu? Ngeli ya ui. Kwa mfano mti. Mti mrefu umevunjika. Wingi miti mirefu imevunjika. Pia katika ngeli gani? Pia katika ngeli ya uzi utatumia mrefu. Kwa mfano useme uzi mrefu umekatika. Ili useme wingi nyuzi ndefu zimekatika. Kwa hivyo unaona ni wapi utatumia ndefu? Katika ngeli ya uzi wingi, ngeli ya izi wingi. Kwa mfano kama ni ngeli ya izi meza, utasema meza ndefu zimenunuliwa. Meza ndefu zimenunuliwa. Katika ngeli ya uzi, nyuzi ndefu zimekatika, mwanafunzi. Kwa hivyo nataka sasa uende ufanye utafiti zaidi, uone ni vipi hizi sifa ambishi na sifa tasa zinavyotumika katika ngeli mbalimbali. Enda ufanye tu utafiti. Kama nikisema neno kama jiko, nataka kutumia neno zuri, nitasema jiko lipi? Jiko zuri, jiko lizuri, jiko mzuri. Bila shaka neno jiko, nitasema jiko zuri. Kama ni nataka kutumia eusi, nitasema jiko jeusi. Kwa hivyo nataka uende ufanye utafiti zaidi ili uweze kujua ni vipi ambavyo tunatumia sifa hizi katika ngeli mbalimbali. Katika somo lijalo, mwanafunzi, tutazamia kivumishi cha kiashiria ama kiashiria, kivumishi kiashiria, ambapo tutaweza kuona viashiria mbalimbali, aina mbalimbali za viashiria, mifano mbalimbali ya viashiria na kadhalika. Lakini kwa sasa nenda ufanye utafiti zaidi kuhusu vivumishi vya sifa katika ngeli mbalimbali, ili tutakapokutana katika somo hilo jingine uwe tayari umesha jinoa zaidi ya vile ambavyo nimekunoa katika kipindi cha leo. Asante sana mwanafunzi, tukutane katika somo lijalo. Kwa heri.